Jopo hili au walioko hapa kwamba unadhani pamoja na wewe kutangazwa, uchaguzi wa Tanzania ni huru kiasi gani na una haki kiasi gani? Asante. Naomba utumie mic hii kusema hivyo zaidi, alafu tunaomba sauti.
Nakushukuru sana mama yetu na mentor wetu wa miaka yote. Sisi ambao tumeingia kwenye ubunge 2015 tunatambua mchango wako mpaka kufika hapa. Natambua mchango mkubwa wa chama changu, lakini mchango mkubwa wa wanawake wa Chadema ambao walitengenezwa na chama hiki wamenifanya mimi niwe hapa leo. Naomba nianze kujibu swali hilo kama ifuatavyo. Kwanza, kutangazwa kwangu mimi haikuwa favor na wala haikuwa rahisi. Kwa hiyo kutangazwa kwangu kumefanya Tanzania tuone pamoja na kukubalika, pamoja na kushinda, Tanzania kuna kitu kimeongezeka kinaitwa kutangazwa. Hicho ndio ambacho mimi nimejifunza. Kwa tukija kwenye mfumo wa nchi yetu, bado mfumo wetu wa Tanzania hauruhusu maamuzi ya wananchi yakabaki kama yalivyo. Ninasema hayo kwa mfano kwamba kufika kwangu hapa mpaka kwa mbunge au kutangazwa, hatua tu kuanzia mwanzo kuna changamoto kwenye ushirikishwaji. Jambo la pili, mfumo wenyewe wa usimamizi, tume yetu sio huru, kwa sababu mpaka mimi natangazwa yalitoka maelekezo kwamba kama mmeshachukua bado anashinda mtangazeni. Kwa hiyo unaweza ukaona ile tume haikutangaza yenyewe, ni baada ya kuona wameshaiba, lakini bado hali ni ngumu, ikatoka sauti moja kama bado mpaka sasa ameshinda, pamoja na yale mliofanya basi mtangazeni. Kwa hiyo tume yenyewe sio huru. Wanankanzi wanajua ambao wako hapa na Wanarukwa, na mimi kama mbunge ambaye siwezi kusema niliyeshinda, nasema niliyetangazwa, na ndio kauli yangu hiyo ninayozungumza kila siku. Walioshinda ni wengi, ila niliyetangazwa ni mimi. Na hicho ndio ambacho tumejifunza kwenye taifa letu, kwamba badala ya kuacha maamuzi ya wananchi yasimamiwe na kuamliwa kama walivyoamua Tanzania, Tanzania kuna kitu kimeongezeka kinaitwa kutangazwa. Yaani unaweza ukaenda kwa wananchi wakakukubali, wakakuchagua, lakini kukutangaza kama wananchi walivyoamua ni jambo jingine. Hapo ndio tulipofika Tanzania. Tunaweza kufanya nini? Kwa sababu mfumo kama huu, pamoja na kwamba ni mbunge leo, bado siamini kesho yangu. Suluhisho la taifa letu, tunahitaji tume huru na msingi wake ni katiba mpya ya taifa letu. Asante.